Kassim Majaliwa amewaambia watendaji na wadau wa mradi wa mabasi yaendayo kasi wa jijini Dar es Salaam BRT kuwa hawana muda wa kulala na wa kupumzika, na akawataka wakamilishe haraka vipengele vichache vilivyobakia ili mradi huo uweze kuanza kazi mapema iwezekanavyo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Ametoa agizo hilo jana wakati akizungumza na wakuu wa taasisi, watendaji wakuu na wadau wa mradi huo kwenye kikao alichokiitisha ofisini kwake Magogoni jijini Dar es Salaam.
Wakati huu jambo muhimu ambalo natakiwa lifanyike ni hili ambalo mkurugenzi wa TEHAMA amesema kwamba mwanzo tulipokuwa tumeanza tunaenda tulijua kama tunafanya kazi kwa namna ya kwamba kwa mujibu wa agizo la Waziri Mkuu. Naomba tu niendelee kusema mkurugenzi, endelea, bado agizo linabaki pale pale la kukamilisha kazi hii.
Dar es Salaam, nichukue nafasi hii kwa taarifuni kwamba miundombinu kwa ajili ya usafiri wa haraka BRT kwa Dar es Salaam umekamilika, na kwa sababu umekamilika, matumizi operation ya BRT itaanza hivi karibuni.
Kuhusu utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu, kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART Bwana Ronald Rwakatare amesema miundombinu ya mradi huo imekamilika na utoaji huduma unatarajiwa kuanza hivi karibuni, kwani hivi sasa wanamalizia ufungaji wa mfumo wa ukusanyaji nauli na uendeshaji wa mabasi hayo.
Napenda kuwaletea taarifa kuhusu huu mradi ambao umesubiriwa kwa muda mrefu kwamba unakaribia kuanza. Miundombinu ya mradi umekamilika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UDA Rapid Transit UDA RT Bwana Robert Kisena amesema mpango wa kuanza kwa mradi huo umekamilika na tayari mabasi yote yamelipiwa kodi pamoja na bima. UDA RT ni kampuni ya muunganiko wa UDA na wamiliki wa daladala ya kutoa huduma ya usafiri katika miundombinu ya mabasi yaendayo haraka. Bwana Kisena amesema kesho wataanza majaribio ya mradi huo kwa kutumia mabasi 10 na watakuwa wanaongeza mabasi 10 kila siku hadi yafikie 50. Hivyo amewataka wananchi kuondoa shaka juu ya mradi huo.
Naomba niwape taarifa kuwa mipango ya kuanza kwa mabasi ya mwendo haraka imekamilika. Mabasi yote 140 yamelipiwa kodi.
Naye mkurugenzi mkuu wa Maxcom Africa Juma Rajabu amesema mabasi hayo yatakuwa yanatumia kadi za kielektroniki zitakazokuwa zinalipiwa kwa kutumia mitandao mbalimbali ya simu za mkononi. Amesema Tanzania inakuwa nchi ya kwanza kuanza kutumia mfumo huo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwamba fedha za mteja zitakuwa salama na hata kama atakapopoteza kadi yake.
Katika mfumo huu ni kwamba abiria ambao watatumia mfumo huu watatumia kadi za kielektroniki ambazo zitalipiwa kirahisi zaidi kwa njia za simu za mitandao.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.